Ninamshukuru Mungu sana na ninanyenyekea mbele za Mungu aliyenipa neema na kibali cha kuweza kufika katika taifa hili zuri la Kenya, haswa katika mkoa huu wa Mombasa. Mungu amekuwa mwaminifu tangu Jumatatu nilipoingia hapa mpaka sasa bado ni mwaminifu. Lakini pia kwa heshima kabisa mshukuru sana Reverend ambaye ni baba yetu, ni mlezi wetu, ni mwalimu wetu, pamoja na mama Reverend Pastor Faith, pamoja na wachungaji ambao wanatuongoza mahali hapa, kwa kuniamini kuweza kusimama kukushirikisha neno la Mungu. Nikushukuru pia na wewe kwa kuweza kutoa muda wako kuja uweponi mwa Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaweza kuketi. Tunamtumikia Mungu hapo Tanzania, Dar es Salaam. Nafikiri kwa baadhi naweza kawa mgeni machoni pao, lakini hapa ni nyumbani. Narudia kusema hapa ni nyumbani. Mtumishi wa Mungu Kasisi Kioko amekuwa mlezi wetu kwa miaka mingi. Unajua, unaponiona nasimama hivi na kazi ambayo Mungu anatujalia neema kuifanya huko, basi kuna mashauri, kuna mafundisho na maombi ya watumishi wa Mungu juu yetu kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna msemo unasema mtu huwa mtu nyuma ya mtu. Kwa Kifaransa tunasema quelqu'un devient quelqu'un derrière quelqu'un. Quelqu'un devient quelqu'un derrière quelqu'un. Mtu huwa mtu nyuma ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kukaa chini ya maongozi. Haleluya. Na tunajisikia fahari wao kutulea, kutuongoza, kutusaidia ili tuweze kumtumikia Mungu kwa ufanisi na kwa uadilifu. Bwana asifiwe sana. Nilete salamu nyingi kutoka kwa mke wangu mpenzi Pastor Agnes. Asubuhi nimeongea naye, anawasalimu sana. Tuna watoto wawili mapacha, mmoja anaitwa Medadi, mwingine anaitwa Eldadi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Napenda tushiriki pamoja na wewe neno la Mungu kwa sababu vyote vilifanywa kwa neno, vyote viliumbwa kwa neno. Tunalihitaji sana neno la Mungu ili maisha yetu yaweze kuwa kama vile Mungu anavyotaka. Na ujumbe wangu wa leo unasema ni bora. Naweza kumwambia jirani yako ni bora. Mwambie tena ni bora. Sema tena ni bora. Ninaamini kwamba bado hujaelewa, lakini naomba tufungue Zaburi 37. Tutaangalia mistari miwili hapo. Zaburi 37, tutaangalia mistari miwili hapo. Kama unaandika mstari wa 16 na wa 17 tutauangalia.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako ambalo tunakwenda kujifunza. Ulibariki na utubariki katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tunaishi katika dunia hii yenye mambo mengi mazuri kabisa, yenye mambo mengi ya kuvutia kabisa. Tu majirani na watu wenye viwango vikubwa zaidi ya sisi. Tuna watu tunaofahamiana nao wenye hadhi ya juu kuliko sisi. Kuna watu tunaowafahamu wana vitu vingi vizuri sana vya kutamanisha zaidi ya sisi. Kuna watu inawezekana ukimwangalia unahisi kana kwamba huwezi hata kumsogelea mahali alipo. Tuna watu tunaoishi nao wa namna hiyo. Nadhani unakubaliana na mimi. Dunia ina vitu vingi kabisa vinavyoweza kuondoa hata macho ya mtu kwa Mungu, vinavyoweza kugeuza mtazamo wako kwa Mungu. Dunia imejawa na vitu hivyo vyote. Kuna watu umekuwa nao, umesoma nao, unaishi nao, ukiwaangalia mna umri sawa, ukiwaangalia na ukijiangalia wewe, wakati fulani wajisikilia huruma. Lakini mtunga Zaburi analo neno ambalo laweza kututia moyo, analo neno ambalo linaweza likatupa tumaini. Mtunga Zaburi analo neno ambalo linaweza kutufanya macho yetu yasigeuke kwa Mungu na kuangalia vitu vingine. Mtunga Zaburi analo neno ambalo linaweza likatufanya tujione sisi namna Mungu anavyotuona. Mtunga Zaburi analo neno la kukufanya wewe na mimi tukae katika ile hadhi ya kimungu namna Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Zaburi anasema hivi: kidogo alicho nacho mwenye haki, kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora, ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Narudia mstari wa 16. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora. Waweza kurudia pamoja nami ukimwambia jirani yako, kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi alivyo navyo asiye haki. Maneno haya yanaweza kukusaidia au yanaweza kumsaidia mtu mmoja hapa, mapigo yake ya moyo yasiende haraka. Yanaweza yakashusha ile temperature ya tamaa. Yanaweza yakamfanya mtu mmoja hapa akaona kwamba hajachelewa. Yanaweza yakabadilisha mtazamo wa mtu mmoja mahali hapa asubuhi ya leo. Nimesema ujumbe wangu unasema ni bora. Ni bora, maana yake kinachohitajika zaidi. Inawezekana una mtazamo fulani hivi, una mtazamo fulani wa kuwa sawasawa na yule unayeishi naye kutokana na namna alivyo, kutokana na wingi wa vitu alivyo navyo, pamoja na kwamba sio mwenye haki.
Inawezekana kuna vitu vingi vinakuvutia na vinataka kukuondoa kwenye wokovu, vinataka kukuondoa kwa Yesu. Lakini Biblia inatuambia kinachohitajika zaidi, yale ambayo wewe unaiangalia sana, yale ambayo yanakuvutia sana mpaka yana nguvu ya kukutoa kwa Yesu, si kinachohitajika zaidi. Sijui unanielewa vizuri. Inaonekana unataka kutumia nguvu mpaka hata kumvunjia Mungu heshima ili tu ufikie hapo, ili tu upate hicho. Lakini neno hili anasema ni bora. Anasema ni bora. Maana yake nini? Kinachohitajika sana si hicho ambacho wewe unachofikiria kuwa nacho huku kimupuuza Mungu, huku kimuacha Mungu. Hapana. Kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Wangapi wananielewa? Tupungiane mkono namna hii. Najua si kwamba hatuhitaji kuwa na vitu vizuri. Hapana, twavihitaji. Na vyote alivyoviumba Mungu ni vyetu. Lakini hapa Mungu anajaribu kutuonyesha kinachohitajika ni nini. Kuna vitu viwili vinazungumzwa hapa na watu wawili. Maandiko yanasema kidogo alicho nacho mwenye haki. Kuna kiwango kinasemwa hapo, kidogo na mwenye haki. Alafu kuna wingi na asiye na haki. Haleluya. Katika dunia hii, ingawa waovu huonekana kufanikiwa na kuwapinga watu wema. Unajua huu ni ukweli usiopingika. Waovu wanaonekana kufanikiwa kweli kweli. Nani anapinga hilo? Waovu wanaonekana kufanikiwa kweli kweli. Na hayo mafanikio mara nyingi huwafanya walokole, huwafanya waliomwamini Yesu kutaka kutoka kwa Yesu, kutaka kumtenda Mungu dhambi ili nao wafananie na wale wengine. Ndio maana Mungu anasema hapa, sikia, ni afadhali, ni bora, ni afadhali wewe ubaki na Yesu kuliko kumwacha Yesu ili uwe na hayo ambao waovu walivyo navyo. Amen. Amen. Maana yake anatuonyesha thamani ya kile ambacho wewe ulicho nacho ni kikubwa kuliko mali au ule wingi wa vitu alivyo navyo mtu ambaye hana Yesu. Sema amen. Kumpata Yesu ni kupata kila kitu. Kwa wale tunaofahamu, yule tajiri aliyekuwa na vitu vyote, lakini alipoona shamba yenye lulu alifanyeje? Aliuza vitu vyote ili aweze kupata hiyo shamba, ili aweze kupata huo ufalme. Maana utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko hapa kukutia moyo mtu wa Mungu. Najua kuna vitu vingi unavihitaji. Kuna mahali tunatamani kufika. Kuna mambo mengi tunatamani kuyamiliki. Tutayamiliki kwa jina la Yesu. Nasema utayamiliki kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu anayetupeleka utukufu hata utukufu. Maana yake hakuna mpaka kwa Mungu. Kama amekutendea leo hivi mambo makubwa ya kushangaza dunia, si kwamba ndio ameishia hapo. Si kwamba hapo ndio Mungu amekomea. Tunaposema utukufu hata utukufu, maana yake Mungu hana mipaka anapotenda. Kama amekutendea leo hivi na watu wakashangaa, hajamaliza. Anaweza akakutendea na zaidi ya kushangaza mwakani. Anaweza akafanya na akafanya na akafanya. La kwetu sisi ni kuendelea kumwamini Mungu. Hatutakiwi kuvutiwa na vitu ambavyo wanavyo wasio haki, alafu vikatutoa kwa Kristo. Tutakuwa tumepoteza pakubwa.
Utakuwa umepoteza pakubwa. Hatua ya kwanza ni kuendelea kung'ang'ana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Narudia, andiko hili mimi linanitia moyo sana, na ndio maana natamani na wewe likutie moyo. Nilipolielewa hili, sioni kinachoweza kuniondoa ama kugeuza macho yangu kwa Mungu. Si vitu, si vitu, si pesa wala chochote. Amen, amen. Amen, amen. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora. Sisi kama wenye haki tunaweza kumwamini Mungu na Mungu akafanya mambo kwenye maisha yetu. Tunaweza tukamwamini Mungu na akafanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Kwa wale wanaomheshimu Mungu, chochote ambacho ni kidogo walichonacho ni bora. Kama unamheshimu Mungu, chochote ulicho nacho ni bora kuliko utele wa walivyo navyo wasiomheshimu Mungu. Point hiyo kiandike, itakusaidia sana. Narudia, kidogo kwa wale wanaomheshimu Mungu, chochote ambacho ni kidogo walicho nacho, kwa wale wanaomheshimu Mungu, chochote ambacho ni kidogo walicho nacho ni bora kuliko utele walivyo navyo wasiomheshimu Mungu. Watu wa Mungu, tunaye Bwana. Narudia, watu wa Mungu, tunaye Bwana. Na tena sisi Biblia inatuita ni warithi wa mema ya milele. Hatupaswi kutikiswa, hatupaswi kuyumbishwa, hatupaswi kutetereshwa na mafanikio ya wasio haki. Wengi wameishia maisha ya kuwa waongo kwa sababu ya kutamani kupata vitu fulani, kwa sababu ya kutamani kuongeza kiwango fulani cha pesa, kiwango fulani kwenye nafasi fulani, kiwango fulani cha vitu. Heshima ya Mungu inaondoka ili tu wasogee kwenye wingi. Wingi wa vitu bila Mungu ni sifuri. Narudia kusema ni bure. Kidogo ulicho nacho ni bora. Bwana asifiwe sana. Sikia, hilo wigi unalovaa la bei rahisi ni bora kuliko anayevaa wigi la bei kubwa na hana Mungu. Narudia kusema, hiyo suruali ambao watu wanasema wanavaa suruali za kizee ni bora kuliko wanaovaa suruali za kisasa lakini hawana Mungu. Narudia kusema ni bora kuwa na simu ya kitochi lakini una Mungu kuliko mtu mwenye simu ya bei kubwa ameipata kwa njia ya dhambi. Nasema ni bora wewe mwenye simu ya kitochi, ni bora, ni bora unanyoa nywele kwa sababu pengine unashindwa kwenda kununua wigi kuliko mtu anayenunua wigi kwa hela za uongo au za zinaa. Wewe ni bora. Nasema wewe ni bora. Wewe ni bora kuliko mtu anayekaa kwenye jumba la kutapeli au amelijenga kwa fedha za wizi. Wewe ni bora unayekaa kwenye nyumba ambayo umejenga kwa hela za roho baridi kuliko yule. Sikia mtu wa Mungu, yeyote anayemheshimu Mungu, chochote alichonacho machoni pa Bwana ni sahihi, ni bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizo nguo ulizo nazo ni bora. Usivutiwe na hivyo vya wenye dhambi. Wewe hujui kazi wanazozifanya mpaka wafike hapo. Kuna mtu anaweza kuambia unataka kuwa na gari, Njoo nikuonyeshe njia niliyopata hiyo gari, utakimbia. Utakimbia. Ni bora upande matatu. Upande matatu kuliko anaendesha gari aliyoipata kwa wizi, aliyoipata kwa usharati, aliyoipata kwa uzinzi. Ni bora wewe unayepanda matatu. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Wakati fulani tunatamani vitu vya wasio haki. Sisemi tusiwe na magari mazuri. Sijui unanielewa vizuri. Usitikie mene kana kwamba mimi nimekuja kusema hatutaki kuwa na magari mazuri, hatutakiwi kuvaa mavazi mazuri. Tunatakiwa kuvaa mavazi mazuri. Lakini maandiko hapa yanatupa matumaini. Maandiko yanatufanya mitazamo yetu isivutiwe, isiondolewe kwa Mungu, tukatamani kuyapata mambo ambayo ni mazuri kwa njia ambayo sio halali, tukamwacha Mungu. Na wengi wanakosa uvumilivu wa kudumu kwa Kristo. Wanamwona kwamba Mungu amechelewa kwenye maisha yao. Ngoja nikwambie, Mungu hakawii. Mungu achelewi kutimiza ahadi zake. Mungu achelewi kutimiza ahadi zake. Ambacho Mungu amekichelewesha ni kitu kimoja tu, siku ya mwisho ndio ambayo ameichelewesha ili watu watubu. Lakini katika kutimiza ahadi zake hachelewi. Nasema hachelewi, ni mwaminifu. Tuko kwenye majira, kwenye kipindi ambacho watu wanaingia makanisani baada ya mwaka, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, amechoka, anarudi nyuma. Amevutiwa na maisha ya wale aliyokuwa nao, ameona wasichana aliyosoma nao wana mafanikio, hujui waliyapateje. Kuna vijana wako mjini hapa wanaendesha magari ya ajabu, lakini wameolewa. Wameolewa, ni wake za watu. Sasa wewe kijana, unapomuona kijana mwenzako mmesoma naye, ndio hujui ameyapateje, unaanza kuona kama ulichonacho wewe si kitu. Biblia inasema ni bora kile ulicho nacho kuliko alicho nacho asiye haki. Wewe uliye mwenye haki, ni bora maisha unayoyapitia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumekuwa na ushindani mkubwa siku hizi kwa wasichana. Nani anaendesha gari nzuri? Wasichana wameshahama kutoka kwenye magari madogo, wanakuwa wote wanataka range. Kila mtu range, kila mtu range. Waulize wote wanayapata kwa njia gani? Alafu na wewe ukiingia kwenye mitandao unaanza kufanya bidii ya kupata range, utamwacha Yesu. Ni bora kile kigari unachoendesha. Ni bora mwenye haki kuendesha kigari kidogo kuliko mwenye asiye haki kuendesha range. Ni bora. Narudia kusema ni bora. Na Mungu anasema ni bora. Si kwamba anatuzuilia tusiwe navyo, lakini anatuonyesha tunaweza kuwa navyo na tusimuache. Unaweza kuwa na nyumba kubwa nzuri na ukawa na Yesu. Unaweza ukawa na mavazi mazuri ya bei ghali na ukawa na Yesu. Tumwamini Mungu, anaweza kufanya kwa siku moja. Anaweza kufanya. Hujachelewa bado. Mungu anaweza kukuinua na tukashangaa sote. Usimuache Mungu kwa sababu ya yale unayoyaona yanaendelea, ya yale ambayo watu wanayo unaona ni mazuri. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 17 anasema hivi: maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Mikono ya wasio haki itafanya nini? Itafanya nini? Maana ule uwezo wao wa kutenda maovu utazoofishwa. Wale ambao wao unawatamani. Na jambo la kushangaza, ukifungua simu za wengi hapa utakutana picha za wasanii.
Zimejaa humo, wamewatamani sana wasichana wa huku, hapana, wa huko ngambo tulikotokea. Huku hamna, si ndio? Amen. Huku hamna, wako upande ile. Biblia inasema nguvu zao zitazoofishwa, wanatesa kwa kitambo tu. Maandiko yako wazi, hebu tuyarudie usikie. Anasema maana mikono ya wasio haki itafanya nini? Itavunjika, itavunjika. Ule uwezo wa wao kutenda maovu, vyombo vile vya ukatili vitashindwa. Kila kilichokuwa kinawapa nguvu, kilichokuwa kinawasapoti kitafeli, kitafeli, kwa sababu chanzo cha hayo mafanikio yao sio Mungu. Kama mafanikio yako chanzo ni Mungu, haiwezi kufeli. Hata watu wakienda kuroga hayawezi kufeli. Hata watu wakienda kutambika hayafeli, kwa sababu chanzo cha mafanikio hayo ni nani? Ni Bwana. Lakini chanzo cha mafanikio ya waovu wasio haki ni shetani, na Mungu anasema yatavunjika, yatafeli. Sasa why tuendelee kuvutiwa, kuyatamani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, tumtegemee Mungu. Jamani, tumwangalie Bwana. Jamani, tumuishie Mungu. Anaweza, anaweza. Kwa siku moja anaweza. Maandiko yanasema miaka elfu, miaka elfu kwa wanadamu ni sawa na siku moja kwa Mungu, na siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka elfu kwa wanadamu. Anaweza kufanya kwa siku moja. Anaweza kageuza historia yako kwa siku moja. Anaweza kubadilisha nyumba yako kwa siku moja. Anaweza kukuinua kwa siku hii moja. Mimi namfahamu mtu aliyewahi kubadilisha maisha yake kwa siku moja. Akanunua nyumba siku moja, akanunua vitu vyote vya ndani siku moja, na akanunua gari siku moja, na akaunti yake akaingiza hela siku hii moja. Hakuna cha kumshinda Mungu. Vutiwa na mambo ya milele. Vutiwa na mambo ya kimungu. Achana kuvutiwa na haya mambo ambayo ni ya muda mchache. Achana na hayo. Ni bora. Ni bora. Ngoja nikwambie. Ni bora maisha ninayoyaishi kuliko kuishi maisha mengine ya fahari ambayo hayana Mungu. Nilikuwa Marekani hapa miezi kadhaa iliyopita, mwaka jana. Nina baadhi ya ndugu wako huko. Wengi wote hawakutamani nirudi Afrika. Mimi nilikuwa na washangaa. Mimi nilikuwa na washangaa. Na wao wananishangaa. Huyu ni mtu wa aina gani ambaye amefika Marekani alafu unarudi kuzimu? Ndio walikuwa wananiambia warudi kuzimu. Mjomba wangu ananiambia twende uishi kwangu. Dada yangu ananiambia twende ukae kwangu. Ananiambia Bwana kuniambia nije kukaa huko. Sasa wewe ni mtu ambaye, ngoja nikwambie, mpaka na wazazi wangu walitamani nibaki Marekani. Mimi sina mke Afrika. Mimi sina huduma Afrika. Ukibaki hapo ili uanze kutafuta vibali, unajua utaanza kufanya nini? Utaanza kutunga uongo kwamba mimi nilikimbia, wazazi wangu waliuawa. Unaanza kuua na wazazi. Nakupa picha ili uone kuna watu wanaishi maisha mazuri ndio, lakini sio ya haki. Wewe ni bora unayeishi maisha ya kumheshimu Mungu kuliko hao. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Kuna watu wanaishi maisha ya ujanja na tunawaendea Okay, mwenye heshima na apewe heshima, sawa? Kama ni mtu anastahili heshima, mpewe heshima yake. Lakini usimpe heshima kwa sababu ya vile vitu alivyo navyo. Sijui anaelewa vizuri. Biblia haijasema hivyo. Wewe ni bora. Nataka tu nikuonyeshe wewe ni bora kuliko yule jirani yako ambaye hamjui Mungu. Pamoja na kwamba na vitu vingi kuliko wewe. Pamoja na kwamba wewe unampangia, wewe ni bora kuliko yeye. Nasema wewe ni bora kuliko yeye. Wewe ni bora kuliko bosi wako anayepata mshahara mkubwa na hamjui Mungu. Kile unachokipata kwa Mungu ni bora. Na natamani uanze kukiona ni bora. Niligundua neno hili linanisaidia na likusaidie na wewe kwa jina la Yesu. Likusaidie na wewe kwa jina la Yesu. Ni bora unaishi Afrika. Ni bora unaishi kwenye mtaa. Inawezekana ule mtaa wenu unapita hivi. Huwezi kutembea hivi kwa sababu ni maji, lazima ukanyage jiwe huku, jiwe huku. Ndiyo, unaishi kwenye nyumba, inawezekana lazima uingie hivi. Ni bora kuliko yule anayeishi kwenye nyumba nzuri na kwenye mtaa mzuri lakini hana Mungu. Watu wa Mungu, tukielewa haya, huyu Mungu hatumuache. Huyu Mungu hatumuache. Atatupeleka utukufu hata utukufu. Atakufanikisha leo, atakufanikisha kesho na kuendelea. Haleluya. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Mungu anasema atavunja nguvu za wasio haki. Watafeli katika yale wanayoyafanya. Hawataweza kwenda tena kwenye biashara yao hiyo. Tuangalie Mithali 15 mstari wa 16. Mimi niko hapa kukutia moyo. Niko hapa kukusaidia uendelee mbele. Yako mambo mengi ya kuvutia. Mithali 15:16. Biblia inasema hivi, kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora. Ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Mungu, unaweza kumalizia. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Mungu ni kuwa na nguo mbili pamoja na kumcha Mungu ni kuliko mwenye nguo nyingi lakini hamchi Mungu. Nakumbuka mimi nimeshafikia kipindi ambacho nilikuwa na suruali mbili. Tena zote za blue, za dark blue. Suruali hizi. Na unajua ukishapanda madhabahuni unachemka. Wakati fulani na suruali nafanya nini? Nayo inachemka. Sasa mvua inyeshe, hapo ndio shida. Lakini na kipindi hicho nilikuwa sina muda mrefu katika wokovu. Mimi nimetoka kwenye muziki, nilikuwa mwanamuziki wa dunia. Nilikuwa na nguo za ajabu ajabu, nafikiri mwafahamu wanamuziki wa dunia. Ndio, mimi nimepiga na Papa Wemba. Nimepiga na wasanii wakubwa tu. Lakini sasa unaokoka, ulikuwa naishi maisha sitembei kwenye basi. Nilipookoka ndio nilianza kutembea kwenye daladala. Nilikuwa natembea kwa taxi. Hunioni ovyo ovyo, mimi ni biashara. Kitaka kuniona lipa tiketi njoo ukumbini utaniona. Sijui waelewa, unaona maisha hayo. Lakini ikafikia stage ambayo na suruali mbili. Mbili. Hebu sema mbili. Nilikuwa nazivaaje? Na wakati wote niko madhabahuni. Sababu tangu niokoke niliendelea, yani nilikuja madhabahuni na mpaka leo. Kuna mtu mmoja aliona hali hiyo baada ya ibada, akamwambia mtumishi, kesho tukutane wapi? Mjini. Miaka hiyo akaninunulia kiatu cha 90,000. Nikasema kumbe ilikuwa natakiwa haya matobo yaonekane ili nipate kiatu bomba namna hii. Bwana asifiwe sana.
Lakini hicho kiatu kilikuwa bora. Kilikuwa bora kwangu mimi mwenye haki kuliko mtu ambaye si haki ana viatu pea 10 na. Haleluya. Haleluya. Thamani yetu haiko kwenye vitu. Thamani yetu iko ndani ya Yesu Kristo. Thamani yetu haiko kwenye majumba. Thamani yetu haiko kwenye magari, haiko kwenye mavazi, iko ndani ya Yesu Kristo. Iko ndani ya Yesu Kristo. Wewe mshike tu huyo Yesu utaona. Mshike utaona. Asubuhi nilipokuwa naamka, Mungu ananiambia sijamaliza kutenda kwako. Hata nikikutendea kitu ambacho kitashangaza dunia leo, sio kwamba usifikiri nimemaliza. Usifikiri nimemaliza. Alikuwa ananisemesha habari ya utukufu, hata utukufu. Kwamba mimi nitakupeleka kuna mahali haujafika. Nitakufikisha. Huo watu wanafikiri akishafika Marekani inaisha. No! Mungu hajamaliza kufanya na wewe. Hajamaliza. Kwenye akaunti yako bado kuna namba lazima zisome. Nasema ile cheo ulionayo kuna nafasi nyingine bado inakusubiri. Wewe endelea tu kumshika Yesu na uridhike pale ulipo. Ridhika. Na sio akishakuinua sasa unaanza kumuona mke wako unasema, hivi nilioaje huyu? Unajua kuna watu wengine wakishafanikiwa wanaanza kuona mke wake kama vile mdada wa kazi. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu ambao ni vijana bado. Huwa nimeona kwa watumishi wengi, mtu Mungu akimuinua anasema huyu madam huyu siwezi kuwa naenda naye safari, lazima nitafute mwingine. Hapana. Ni bora yule niliye naye. Ni bora yule niliye naye. Hata wakimuona ana shepu, lakini ni bora kwa sababu ana Yesu. Ukiwa na Yesu shepu wana mbona inaonekana tu. Yaani ukiwa na Yesu shepu inaonekana. Ni bora. Ukiwa na Yesu tu, hata kama ulikuwa na lafudhi ya kule sijue wapi kule kwenye vijiji vyetu, yaani watu hawatasikia. Hata ukisema maingondi, watu hawatasikia maingondi, watasikia tu kama my God, my God, my God, kwa sababu tuna Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako ni bora, ni bora. Mwambie ni bora vile viatu unavyovaa. Mwambie viatu vyako ni bora kuliko vya yule mama ambaye ni mzinzi. Hallelujah. Ni bora. Ni bora suti unayovaa. Ni bora. Suti haikubebi. Yesu ndiye anayekubeba. Hiyo nyumba ulionayo haikubebi, Yesu ndiye anayekubeba. Kuna watu wana majumba ya ajabu lakini hawapati usingizi. Wajua hilo? Anashtuka halali. Akifika ofisini ndio anaweka kichwa hivi. Lakini wewe uko kwa kajumba kako fulani hivi kama kachicha, lakini unapiga usingizi. Mungu huwapa wapenzi wake usingizi, maandiko yanasema. Walala vizuri. Yeye anaota mandoto mabaya. Ndugu zangu, najua kuna picha nyingi. Unajua tukikaa kwenye TV tunaanza kuangalia wasanii wetu, hizo movie wanavyocheza na wanaigiza kwenye majumba ya ajabu, na wengine mwawaza kwamba ni nyumba zao. Ni malocation hayo tu. Sasa wewe waanza kutamani sasa yale maisha. Mpaka hata kuzungumza unaanza kuzungumza kama wao. Ya wengi ndivyo wanavyofanya. Haleluya. Nisaidie tena kusema ni bora. Kwenye Mithali 15:16 anasema kuwa na mali chache pamoja, sikia, kuwa na mali chache, akuishia hapo, pamoja. Si kwamba Mungu anataka tusiwe na mali mingi, lakini anasema kuwa na mali chache pamoja na nini? Pamoja na nini? Sikusikie. Ni bora. Sulemani hapa analinganisha hali mbili ambazo ziko hapa. Maisha bila mali, bali kumjua na kumheshimu Mungu dhidi ya kuwa na mafanikio. Analinganisha vitu viwili hapa. Maisha bila mali, si ndio anasema hapa? Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Mungu ni bora. Unaweza au ni bora ungekuwa, yani ni vitu anaonyesha ni bora. Si kwamba Mungu hataki tuwe na mali, hapana. Yeye anakuonyesha tu ni bora ungelikuwa hivyo.
Kwa sababu Mungu anajua watu walivyo. Kama kungelikuwa na mashini ya kupima matamanio ya watu hapa, kuna wengine tungetoka hapo, kamata ule, ondoa huyo hapa. Kama kungekuwa na mashini ya kuangalia matamanio, kuna watu tungewafukuza humu. Mungu anajua, ndio maana anasema ni bora mwanangu usikimbie huko, huko utateseka. Ni bora ungekuwa hivi. Wanielewa vizuri? Wanielewa vizuri mtu wa Mungu? Yale wewe unayoyatamani, unayoyaangalia kwa wengine, wakikwambia. Nimeshawahi kushuhudia msichana mmoja ameibiwa hela, alafu maneno anayoyatoa kwamba mnajua namna napata hela hizi. No, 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 alikuwa ametoa hela kwao wajenge. Sasa ndugu zake, kaka zake na anko zake wakafanyeje? Wakala zile hela. Maneno aliyoyatema hapo, takimbia. Mnajua napateje hizi hela? Eh? Kumbe kuna kazi ya ajabu watu wanafanya ili kufanikiwa kuwa na vitu vya kifahari namna hii. Kama ni hivyo, mimi sitaki kabisa, sitaki. Utakataa. Na kina mama wengi mnapokea zawadi kutoka kwa watoto wenu, amjui wanapataje vitu hivyo, na bila hata kuhoji. Hey, mwanangu amerudi. Hey, amekumbuka mama yake. Hey, mwanangu, wewe wapokea tu. Kuna siku atakwambia kazi anazozifanya. Yuko mchungaji mmoja Dar es Salaam, maeneo ya Goba. Alikuwa na mwanae kijana, alikuwa anafanya ujambazi. Unajua mwanao akiingia kwenye mambo fulani, si kwamba hujui, utajua. Hata kama hutajua kwa undani, lakini utajua kuna kitu ambacho sio sahihi. Mtumishi wa Mungu kabisa, kijana akaiba gari Arusha, ilikuwa Benz. Wana wenzio, unajua wana mitandao. Hiyo gari akaiba, akaja akampa babake zawadi. Baba naye kanisani, nawaambia mumwamini Bwana kwa sababu Bwana anatenda mambo ya ajabu. Mungu amenitendea, wanangu, Bwana amenitendea. Huyu Mungu anafanya mambo makubwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Mwaweza kumtukuza Mungu pamoja nami, wala mjui ambacho Bwana ametenda. Mama, naomba leta hii ufunguo hapo. Washirika walipoona ufunguo, acheni na nyinyi mambo yenu hayo. Wakati fulani mnatufanya vitu vingine ambavyo sio sahihi. Wakunena wakaanza kunena, wakupiga ndimi wakaanza kupiga ndimi. Mchungaji akaendelea kuenjoy na gari. Baada ya miezi kama kadhaa, unajua watu wa upelelezi, upelelezi unafuatiliwa taratibu taratibu taratibu. Alileta ikiwa na plate number hivyo hivyo, simetoka Arusha na kuja Dar es Salaam. Na walimuua, mwenye gari aliuawa. Nafikiri okay, alikuwa ametokea Kenya kama sikosei, lakini gari ilikuwa na plate number ya Tanzania. Alikuwa aliuawa. Ni miaka nyuma iliyopita. Sasa gari wakaikuta iko Dar es Salaam. Ameipaki kanisani, ilikuwa Jumapili kama hii. Anaendelea hapo kuliinua jina la Bwana, anafundisha anafundisha. Baada akamwambia kuna wageni huko mchungaji. Oh, waambie wanisubiri ofisini. Wakamsubiri ofisini. Baadaye wakaja kumwambia habari za gari. Gari hili ni la nani? La kwangu. Umelipateje? Nilipewa zawadi. Na nani? Na kijana wangu. Ifike wakati fulani tuulize. Tusiwe tu haraka kupokea zawadi. Uliza kama mama, kama baba, uliza. Lile gauni lako hata ukilivaa mara nne hapa kanisani, pastor hata kufukuza.
Ni bora uje na gauni moja hilo hilo kuliko kupokea vitu ambavyo unajua mwanangu huyu anajiuza huko kwenye mageti kwa wazungu. Hana kazi. Hana kazi. Anakuletea simu nasema, oh, na mimi sasa hivi nakuwa nafanya tu hivi. Mwambie jirani yako ni bora. Mwambie ni bora. Kuishi maisha ya kawaida ya kumheshimu Mungu na kumjua Mungu kuliko kuishi maisha ya standard kubwa yasiyo na heshima mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha ya matokeo hayo ni mateso. Maisha ya matokeo au matokeo ya maisha ya wasio haki ni mateso. Ni mateso makubwa. Watu wanapata mateso makubwa kupata pesa. Kuna watu wana magari wanaua. Mimi niliwahi kuishi Zimbabwe. Nilikaa kwenye flat ambayo chini kulikuwa na ndugu zetu wa Tanzania hapo. Kazi yao ni kwenda Afrika Kusini kuiba magari. Wanaiba ma BMW, wanaiba mabenzi. Sababu ndio magari mara nyingi yako huko. Wanakuja nayo Zimbabwe, wanayapeleka Malawi kuyauza. Wanafikiri wameyapata hivi hivi. Wana enjoy na wewe unaweza ukaridhika, unasema hawa jamaa vipi? Na mimi lazima niwe kama wao. Ndiyo, Mungu angependa na wewe uinuliwe na ni mapenzi yake ufanikiwe, lakini katika njia zilizo sahihi. Bwana asifiwe sana. Ule mtindo unaosuka ule mnasema sijui twende kilioni, ni bora. Ile mwenzio anakaa na kusuka, ni bora umelipa sijui shilingi 50 kuliko kwenda kusukwa ya 30,000 ambayo umezipata kwa njia ambayo sio halali.